Kwamba huku visa vya dhuluma za kijinsia vikiendelea kuripotiwa baada ya kuzuka kwa janga la COVID-19, shirika la Akili Dada limeandaa kongamano la kuhamasisha wanawake kuhusu dhuluma za aina hiyo. Haya yanajiri huku serikali za kaunti zikitakiwa kutengeneza maeneo ya kuwapa makao waathiriwa wa dhuluma za kijinsia hasa wanapoanza safari ya kutafuta haki. Laura Otieno na maelezo zaidi.
Dhuluma za kijinsia limekuwa ni jambo ambalo limeipa taifa la Kenya tumbo joto, haswa baada ya mlipuko wa COVID-19, ambapo ripoti mbalimbali zinaashiria kwamba kumekuwa na ongezeko za dhuluma za kijinsia katika sehemu mbalimbali humu nchini. Hivyo basi tumeona wadau mbalimbali ambao wanahusika na masuala haya wakitoa mafunzo kama lile kongamano ambalo liko linafanyika katika mji wa Kisumu hii leo, ambapo kunatolewa hamasisho haswa kwa wanawake ama kina mama kuhusiana na jinsi ambavyo watakabiliana na masuala haya ya dhuluma ya kimapenzi. Hapa nina mmoja wao, anza na jina na utuambie ni mikakati gani ambayo mnaweka kuhakikisha kwamba masuala haya ya dhuluma ya kijinsia yatakuwa ni mambo ambayo hayasumbui tena.
Naitwa Angela Lagat kutoka Akili Dada. Tupo hapa Kisumu kutrain na kufanya dialogue, mazungumzo kati ya wasichana young women na veteran young women. Tunaanza na conversation kutoka during the time of Beijing process, hiyo ni miaka 25 zimepita. Na tunataka kufocus conversations ama dialogue, mazungumzo juu venye wasichana siku hizi wanaweza fanya, wanaweza saidia kwa hiyo process ya kubadilisha gender based violence au kudhulumiwa of young people in the space. Hii ni partnership ya Akili Dada na wenzetu kutoka SDG Kenya Forum na hii inafanyika kwa kaunti ya Kajiado, Kilifi na hapa Kisumu.